Asifiwe. Hallelujah. Praise God. Mimi naitwa George ama Mr. GG Keng'ori Media 254. Na leo ndio tuko na ile siku ingine Mungu ametujalia tukaweze kuongea mawili matatu. Last time we talked about mambo ya jinsia moja. Ningetaka ukimbia pale YouTube, na leo ninataka tuongee kuhusu the Holy Spirit. Roho Mtakatifu ni nani? Leo si mimi niko kwa jukwaa, Kanake Abraham, our host. Guest atakuwa Pastor Ngige, man of God, ambaye ametuandalia makuu. Be blessed, subscribe our channels. Utaona channel zetu zimeandikwa pale, Kanake Abraham na GG Media 254. Be blessed, like, share, subscribe na utabarikiwa.
Nawakaribisha nyote jioni ya siku ya leo ambao Mungu ametubariki, tuko wazima. Majina yangu naitwa Kanake Abraham, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amehifadhi nafsi yangu katika wokovu na ninatumaini kurithi uzima wa milele. Siku ya leo tumeunganika mahala hapa tukaweze kujifunza mawili matatu na ninajua utabarikiwa. Tuko pale live Facebook, Pastor Ngige Junior, ukienda pale utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pia kwa YouTube Kanake Abraham, pale utajifunza mengi yenye tunaongelelea njia za Wakristo, jinsi Mkristo anafaa kuwa kuishi akiwa mtakatifu. Na leo ndani ya nyumba tuko na mtumishi wa Mungu ambaye amemneemeshwa kibali na mafuta ya Roho Mtakatifu iko juu yake. Naenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Ngige Kamau, tukaweze kuongelelea mambo yanayosaidia Wakristo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu atakubariki. Karibu sana.
Amen. Asante sana. Ninashukuru sana hata kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kuwa pamoja na wewe mtumishi wa Bwana, watazamaji wetu, asante sana. Mimi naitwa Pastor Ngige kutoka Dandora Christian Soul Restoration, na leo tuko pamoja na mtumishi wa Bwana. Tumekuja tusemezane na tuongee jinsi ambavyo Bwana atakavyotusaidia. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana. Mungu akubariki. Hata mimi niko na shukurani na barikiwa kupatana na wewe tukaweze kujifunza mambo ya kuwa Mkristo mwema.
Amen.
Na leo nataka tuzungumze kidogo tu kuhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu nikizunguka ama nikipatana na washirika ambao wako ndani ya kanisa wenye hawajaokoka, watu wengi wanauliza Roho Mtakatifu ni nini? Na kwa sababu tumebarikiwa leo tuko na wewe, na najua Mungu amekupea neema na kibali, utueleze Roho Mtakatifu ni nini au Roho Mtakatifu ni nani?
Asante sana mtumishi wa Bwana. Tukiongea kuhusu Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu tunaweza mnena na njia kubwa sana, lakini kitu moja ningetamani zote tujue siku ya leo ni ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwanadamu. Kuna watu wengi wao wanasema Roho Mtakatifu ni kitu, lakini tunasema Roho Mtakatifu is the third person in God. Yaani tunaombaga katika jina la Baba, la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe na ako na uwezo vile tu Mungu mwenyewe ako na uwezo. Kwa hivyo tunapoongelea watazamaji kuhusu Roho Mtakatifu, tunaongea kuhusu a person, mtu.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu unaweza sema ni kiumbe ambayo imeunganishwa na Mungu, iko katika Utatu Mtakatifu.
Tunaweza tukasema hivyo. Na mtumishi wa Bwana, ukiangalia katika kitabu cha Act chapter number 5 verse 3 and 4. Kuna wakati ambapo mtu anaitwa Anania na Safira walinena wataleta vitu katika nyumba la Bwana. Na maandiko inasema wakati Anania alikuja, alidanganya Roho wa Bwana. Na ukisoma pale mtume anasema hivi, kuna maneno mtume ananena pale na anasema wakati aligundua Anania amekosea ama amedanganya, akamwambia Anania, kwa nini roho yako imeamua kudanganya Roho wa Bwana? Haujadanganya mwanadamu, umedanganya Mungu. So ni kumaanisha alikuwa ananena kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa nini moyo wako umedanganya Roho Mtakatifu? Alafu akamwambia ya kwamba haujadanganya mtu, umedanganya Mungu. So Roho Mtakatifu ni Mungu.
Amen.
Amen.
Niko na swali lingine ambayo ningetaka kukuuliza.
Yes.
Ni kazi gani? Ni kazi gani juu ya Roho Mtakatifu? Ni kazi gani ya Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu kazi zake hata tukianza kuziongea siku ya leo hatuwezi tukamaliza. Maana a Christian without Holy Spirit, huyo Mkristiano hajafikia. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana kazi nyingi. Na kazi moja ambayo Roho Mtakatifu maandiko inasema ya kwamba Biblia kuna mahali inasema ya kwamba akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ni kwa faida yenu niondoke. Maana nikiondoka atatumwa huyo Roho Mtakatifu atakaye wasaidia. So huwa ninasema hivi, kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kusaidia Mkristiano katika our day to day life, because without Holy Spirit even you cannot know the will of God. So Roho Mtakatifu, maisha yote ya Mkristiano mtazamaji inahitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu ni kama kwenda mahali ambapo haujui, kwa sababu maandiko inasema anatuelekesha, anatufundisha, anatujuliza mapenzi ya Mungu.
Amen. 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 Na swali lingine ni kwamba Roho Mtakatifu hutusaidiaje kuelewa neno la Mungu?
Amen. Roho Mtakatifu anatusaidia sana. Biblia inasema ya kwamba in John chapter number 15 verse 26 ya kwamba yeye Roho Mtakatifu anafanya Yesu tumujue Kristo. Kwa sababu kuna mahali maandiko inasema ya kwamba Yesu mwenyewe akanena na wanafunzi wake akawaambia ya kwamba huyo roho, kuna maneno, kuna mambo mengi nafaa kuwaeleza, lakini hamuna uwezo wa kuyapokea saa hii yote. Lakini Roho Mtakatifu atakapokuja atanena kile ambacho nafaa kuwanenea, na hataongea mambo yake mwenyewe, ataongea kutoka kile amesikia kutoka kwa Baba. So Roho Mtakatifu anatusaidia kuelewa Mungu na kuelewa maandiko.
Ni kweli.
Ukiwa na Roho Mtakatifu mpendwa, wakati hata unasoma maandiko, Roho Mtakatifu ndiye anakuelekesha na anakupanulia vile ambavyo Mungu anatamani ya kwamba ukajue, na anakufunulia mpaka okay. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutufichulia kile kimefichwa.
Amen.
Amen.
Na kuna swali lingine ambayo ni muhimu sana. Nimepatana na watu pale wanauliza.
Yes.
Kuna karama za Roho Mtakatifu, sijui kuna nini. Kuna sample nyingine ningetaka tukaelewe ambayo na ni muhimu sana.
Yes.
Tunda la Roho Mtakatifu ni nini na Roho ya Mtakatifu ni nini na inaonekana wapi katika maisha ya mtu mwenye ameamini ama katika maisha ya Mkristo?
Tunda la Roho Mtakatifu.
Tunda la Roho Mtakatifu ni nini?
The fruit. When we talk about the fruit, mtumishi wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba hakuwezekani mti mbaya ukatoa matunda mazuri.
Ni kweli.
Na hakuwezekani mti ulio mwema ukatoa matunda mabaya. So first, if you receive the Holy Spirit, my viewers, wherever you are, when you are born again, then you receive the Holy Spirit. Remember the Bible says, and you shall receive power when the Spirit of God shall come upon you.
Amen.
So when we receive the Holy Spirit, first we receive power. Then after we receive power, there are fruits. Fruit huwa tunasema ni matunda. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu, kuna matunda unafaa kuzaa.
Ni kweli.
Na ukisoma katika Galatians chapter number 5 verse 22, utaangalia utapata hiyo matunda ya Roho Mtakatifu. Maandiko inasema kuna tunda inaitwa love, joy, patient, long suffering, kindness, fruitfulness. Hizo matunda zote zinazaliwa na mtu aliye na Roho Mtakatifu.
Amen.
So kupenda watu, huwa nasikia mtu anasema mimi sijui watu atupelekanagi na wao. Mimi sinaga marafiki. Pendo hauna tunda Roho Mtakatifu. Ukiwa na tunda Roho Mtakatifu, upendo unakuwaga ni lazima. Hata maadui unawapenda kwa sababu uko na tunda.
Ni kweli.
Tunda, unajua tunda linatoaga kile ambacho kiko kwa mti. Yaani ukiona tunda unajua, ukiona tunda baya limetokea ni kumaanisha huyo mti haukuwa na afya.
Hakuna.
So lazima wa Kristo tuzae mazao, the fruit of the Holy Spirit, Kulingana na kuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. So mtumishi wa Bwana, lazima ukiwa na Roho Mtakatifu, lazima uzae mazao, matunda.
Amen. Na niko na swali lingine hapa ambayo ni muhimu sana kwa Mkristo ambayo tungetaka kujua.
Yes.
Ni zawadi zipi za Roho Mtakatifu na zinatumikaje kwa ajili ya mwili wa Kristo? Zawadi gani za Roho Mtakatifu na zinatumikaje kwa mwili wa Kristo?
Okay. Watazamaji wangu, watu huwa hawatofautishi between the fruit and the gift.
Oh, there is a fruit and the gift.
There is a fruit and there is a gift.
What is a fruit?
Fruit, they are ni matunda. Unazaa matunda.
Ukiwa na Roho Mtakatifu unazaa matunda.
Ukiwa na Roho Mtakatifu kuna matunda unazaa.
Good. Na Roho na gift.
Gift, ukiwa na Roho Mtakatifu kuna gift unapewa. And those gift unaweza ukapata mtu ako na gift za aina mingi, lakini sana sana kuna ile gift huwa inafanya kazi kwa mtu. For example, kama mimi ninajua I have a gift of healing in me.
Yeah.
Gift of healing. So gift ni kipawa. Kipawa. Na ukisoma katika 1 Corinthians chapter number 12 verse 6 and 7 inaongelea kuhusu the gift.
Yeah.
Pale tulikuwa tumesema Ephesians, Galatians 5:2-22 ndio inaongea kuhusu the fruit.
Matunda ya Roho Mtakatifu.
Matunda. Lakini 1 Corinthians chapter number 12 6 and 7 inaongelea kuhusu the gift. Which are those gift? Wisdom, knowledge, faith, prophecy, speaking in tongues. Those are the gift ambazo ni za Roho, kalama za Roho Mtakatifu, si matunda, kalama.
Hizo hapana, ni zawadi, yani ni gift za Roho Mtakatifu.
Ni zawadi, ni gift. Na hizo gift, nimeona watu wakiliga sana na hizo gift.
Na ngoja kabla tuende hapo, mtu wa Mungu, kuna swali lingine limekuja kwa mawazo, ningetaka mtazamaji pale akaweze kuelewa na Mkristo pale akaweze kuelewa.
Yes. Yes.
Nimepatana na watu wengi wakasema, oh, pastor, nimeokoka, nimeko kanisani na sasa mimi si how can Mkristo anaweza kujuaje ya kwamba ako na gift ya Roho Mtakatifu? Nitajuaje? Nimeokoka na niko pale kanisani, nitajuaje?
Yes. Nataka niseme hivi, mtumishi wa Bwana, ya kwamba gift ni kipawa. Na wacha tupeane for example ya hii mambo ya dunia tu. Kuna watu ambao unatazamaga unaona huyo mtu anapenda kucheza ball. Anapenda tu mambo, hata kwa nyumba unamuona ni mipira, ukimkosa kwa nyumba ako kwa uwanja, kuna kile anasikia anapenda.
Ni kweli.
Na Roho Mtakatifu hana ubaguzi akipeana hizo vitu.
Hapana.
Vipawa. Ni kwa sababu gani? Anasema ya kwamba hizi vipawa haupewi zako.
Hapana.
It is to edify the body of Christ.
Good.
Ni kujenga mwili wa Kristo. So unapopokea hizo vipawa, nikiwa na kipawa cha uponyaji, ukiwa na kipawa cha kufanya miujiza, ukiwa na kipawa kile Bwana amekupa, mpendwa, ni vizuri hicho kipawa ukifanyise kazi ya kujenga mwili wa Kristo.
Amen. Hapo.
So kuelewa na kujua vile ambavyo Bwana amekubariki na kipawa ambacho mtumishi wa Bwana umepewa, it needs the Holy Spirit. Maana Roho Mtakatifu ndiye atakufundisha vitu zingine unajuaga. Kama mimi for example, sikuwa ninajua ya kwamba niko na kipawa cha uponyaji until wakati ninaona ninapenda sana kuombea wagonjwa.
Hapana.
Ninasikia mtu akiwa mgonjwa, ninasikia moyo wangu ni kama kuna kitu I wish nimepate nimuombee. And the moment unaombea huyo mtu, unapata ya kwamba analeta testimony. Pastor, uliniombea nikapona. Hapo unaelewa ya kwamba you have the gift of healing.
Amen.
Amen.
Swali lingine ambalo limekuwa likisumbua watu wa Kristo ama washirika pale kanisani ama wapendwa katika Kristo ni kwamba Roho Mtakatifu hutufundisha nini kuhusu dhambi, haki na hukumu?
Yes. Yes.
Roho Mtakatifu atatufundishaje mambo ya righteousness na anatufundishangaje?
Okay. What do we learn from the Holy Spirit concerning sin,
Ehe. Yeah.
Righteousness and judgment.
Yeah, very good.
Mtazamaji wangu, ukienda katika kitabu cha John chapter number 16, I believe verse number 8. The Holy Spirit convict us or convict the world of sin and righteousness and judgment. Mtazamaji wangu, ukiwa na Roho Mtakatifu, unajua Roho Mtakatifu atakufundisha ile dhambi. Hata hiyo dhambi ulifanya, kuna roho ulikuwa kuna sauti ulikuwa unasikia ikikwambia wacha, si vizuri.
Usifanye.
Na ilipokuwa inakwambia usifanye hivyo, ilikuwa inakwambiaje? Mtazamaji, you need to be righteous. So Holy Spirit anakunenea kuhusu dhambi, anakwambia sio mzuri, hicho unafanya si kitu mzuri. Alafu anakwambia you need to be righteous. Ya tatu anakwambia if you fail to be righteous, listen to me my viewers, when you fail to be righteous, soon and very soon you shall be in judgment. Utakuwa na hukumu.
Ni kweli.
Mtumishi wa Mungu. So wakati ambapo Roho Mtakatifu anakunenea, anakuambiaga acha dhambi. Anakuambia kuwa mtakatifu.
Ni kweli.
Ya tatu anakuambia jua utakatifu wako utakusaidia katika judgment. Because every knee shall bow.
Ni kweli.
And every tongue shall confess that Christ is Jesus in the days of judgment.
Amen. Amen.
So mpendwa na mtumishi wa Bwana, Roho Mtakatifu anatufundisha ya kwamba dhambi ni baya na unafaa kuwa mtakatifu, na after that jua there shall be a judgment.
Dhambi ni mbaya. Amen.
Amen.
Amen. Nataka tuende pale kumalizia, lakini ningetaka nikuulize swali lingine hapa ambayo ni muhimu sana.
Yes.
Nataka nikuulize swali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza pale. Ni kwa nini Roho Mtakatifu ni muhimu katika maisha ya Mkristo kwa kila siku?
Kwa nini?
Kwa nini Roho Mtakatifu ni muhimu kwa maisha ya Mkristo ya kila siku? Yaani kila siku, yani it means that Mkristo anadepend na Roho Mtakatifu day by day. Ni kwa nini ni muhimu?
Okay. Roho Mtakatifu wa Bwana. Tulisema hivi ya kwamba ana kazi nyingi.
Ni kweli.
When you walk without the Holy Spirit, is like a blind man walking.
Okay. Yes.
Because the Bible says the step of the righteous, they are ordered by God.
Amen.
So in our day-to-day life, unless the Holy Spirit guide you, unless the Holy Spirit teach you, and remember the Bible says that he shall teach us, even we don't know how to pray.
Ni kweli. Yeah.
So katika maisha ya kisasa, haujui kuomba usipokuwa na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Bwana, kuna mara nyingi nishawahi enda kuomba na nimepanga vile nitaomba. Niko na mitaratara, inaitagwa mitaratara.
Ni kweli.
Vile nitaenda kuomba. Lakini bila kujua unastukia kile nilikuwa nimepanga sijaombea. Maana Roho Mtakatifu amenielekesha mahali pengine. Can I give you a testimony?
Ni kweli.
Ya kifupi sana. Kuna siku moja nilikuwa natembea mahali na nilikuwa ninaenda kuona rafiki yangu kwa nyumba yake. Tukiwa na yule tulikuwa na my son, tukiwa tumetembea kabla tufike kwa rafiki yangu, nikasikia mwili wangu umejaa uoga. Nikasikia Roho wa Bwana aanza kuniambia no, don't, usiende hapo, usiende hapo, usiende na hapo.
Usipite.
Mtumishi wa Bwana, acha nikwambie, nilipita kwa huyo mzee, maana hata nimefika kwa geti yao, nikapita. My son alikuwa ananiambia, baba, tumepita, wanakaaga hapa.
Tumepita.
Namwambia hatujapita. Ananiambia si hii geti ndio geti yao. Nikamwambia hiyo sio geti yao. Mimi nikapita, nikaenda mbali, nikaenda nikasimama mahali nikauliza, ni nini kinaendelea? After 5 minutes ndio huyo mtu, maana alikuwa anajua ninaenda, alinipigia simu akaniuliza, mchungaji uko wapi? Nikamwambia niko na hapa nakuja. Kurudi tu kuingia kwa ile gate, mzee alikuwa nyuma yangu. Alikuwa amenyoroshwa na wakora. Akapigwa, akatandikwa, akanyang'anywa kila kitu. Sasa mtumishi alikuwa ananiuliza huyo mzee, mimi nilikuwa nasikia mtu anapiga duru pasa, nasema ni wewe na umenipigia simu kaniambia uko karibu na gate. Nikamwambia nilifika hapa nikakatazwa, nikapita. Kama singekuwa na Roho Mtakatifu, mtumishi wa Bwana, ningeanguka kwa mikora.
Ni kweli.
Lakini niliposikia hiyo sauti ya Roho Mtakatifu akaniambia usielekee hapa. Remember Isaiah, I think 30 verse number 21.
Inasema when you walk to the right or to the left, your ear will hear a voice behind you saying, this is the way, walk in it.
Yeah. Mhm. Mm.
So Roho Mtakatifu kwa kila siku anatuelekesha.
Amen. Amen.
Amen.
Na ni vizuri sana mtazamaji, umesikia ile kazi muhimu Roho wa Bwana ama Roho Mtakatifu husaidia kanisa ama wale ambao wameokoka.
Sure.
Na tukimalizia, mchungaji, nikuulize, na ni akina nani hao wanajazwa na Roho Mtakatifu?
Sure.
Ni kila mtu ama ni mtu gani? Ni kila mtu mwenye ameokoka ama hajaokoka, kwa kanisani ama kwa kanisani, ni nani anafaa kujazwa na Roho Mtakatifu?
Okay. Mtumishi wa Bwana, hilo swali watu wengi huwa wanalichanganya.
Mhm. Mhm.
Na sauti, sauti si ya Roho Mtakatifu tu iko.
Mm. Mhm. Hapana.
Hata mapepo wako na sauti.
Wana sauti.
Na Biblia inasema Yesu akasema alipotuma wale 12 akawaambia, nimewatuma, go preach the good news, baptize, and those who will believe, baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
He. Eh. Eh. Mhm. Yeah. Mhm. And the Holy Spirit. Yeah.
So huwa nashindwa mimi nikisikia mtu hajaokoka akisema ati niko na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Ulitoa wapi?
Yeah. Mhm.
Na wakati unajua huyu Roho anakujaga wakati umeamini neno la Mungu.
Mhm. Ni kweli.
So ukiamini neno la Bwana na uamini Mungu, ni kama saa hii kwenda kutibiwa na daktari ambaye huamini.
Mhm. Mm. Mm.
I'm telling you for sure, even if he shall give you the right medicine, hautapona.
Mm. Mm. Kwa hivyo inamaanisha first of all, kwanza ukubali Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu.
Ukubali. Kuna mwimbaji wa Kikwetu wa lugha ya Kikuyu anasemaga gubatithagio wiririte.
Mm. Mm. Kwa hivyo lazima uwe unatamani, umeokoka na utamani Roho Mtakatifu.
Lazima umutamani.
Ndiye atakuja ndani yako.
Na unaweza okoka na ukose kumtamani hata kuja. Kuna watu wengi huwa tunasema watu wamemzuia Roho Mtakatifu.
Ehe. Eh.
Wamemzuia. So unaweza kuwa umeokoka na haujamtamani hata kuja.
Mhm. Hapana.
Maana hata Mungu anasema ninabisha. So anahitaji kufunguliwa.
Ehe.
So mtazamaji, lazima utamani huyo Roho, uamini kwamba Kristo alikufa na akafufuka, alafu utamani Roho Mtakatifu.
Eh. Ehe. Ehe. Mm.
Ukishamtamani anakuja kwako.
Mm. Very good.
Yeah.
That's a wonderful neno ambalo liko na baraka sana la kuhimiza kanisa na Wakristo.
Yeah.
Kwa hivyo mpendwa, wewe unayetutazama pale kwa YouTube ama unayetusikiza, kwanza okoka.
Yes.
Na isipokuwa ni vile hakuna time, kuna kitu nimesikia umetaja hapo which is very important sana, ya kwamba mapepo wanaongea na Roho Mtakatifu anaongea.
Na Roho Mtakatifu anaongea.
How can I differentiate wakati Mungu Roho Mtakatifu anaongea na wakati mapepo inazungumza? How can I know huyo ni roho na huyo ni roho wa giza anaongea?
Wa giza?
Nitaelewaje na niko pale kanisani?
Mtumishi wa Bwana,
Mhm.
kuna kitu huwa inanifurahisha sana.
Mm.
Wakati I believe it is the man of God Petro walikuwa wanahubiri.
Mm. Mhm.
Kuna msichana mmoja alikuwa katika kijiji, najua unamjua.
Yeah.
Na maandiko inasema alikuwa anafanya mambo.
Mhm.
Alikuwa anafunua mpaka wacha hivyo watazamaji, ati tunaenda kwa manabii tukaambiwa mambo yetu.
Mhm.
Hata ufalme wa giza.
Ehe.
Unajua huwa tunasema kuna watu watatu hauwezi waficha, wanajua maisha yako yote.
Eh. Ni kweli. Ni kweli.
Mungu, wewe na shetani.
Mhm. Mhm. Yeah.
Hao watu watatu wanajua maisha yako yote.
Eh.
So kuna huyo msichana, maandiko inasema ya kwamba alikuwa anafanya hiyo kazi ya kuugua, yani ya kuambia watu maneno.
Eh.
Na maandiko inasema watu wengi, kuna wale watu walikuwa wanamtumia, wanapata pesa kupitia hiyo kipawa cha huyo mtu kusema, anakuskrini, anaongea maneno yako.
Mhm. Mhm.
Sasa maandiko inasema ati aliona watumishi wa Bwana akina Petero wamekuja.
Mhm.
Sasa walipokuja ati wanawekelea watu mikono, wanapokea Roho Mtakatifu.
Mhm. Mm.
Maandiko inasema ya kwamba akaona hii kitu sina.
Hapana.
Sina hii kitu. Hii ya kuwekelea watu mikono wanajazwa, hiyo sina.
Eh. Ehe.
So maandiko inasema ya kwamba akaenda kwa Petero akiwa na pesa, akimwambia ya kwamba, akiwa na pesa akimwambia ya kwamba ninunue hiyo kipawa na mimi niwekelee watu mikono wajazwe na Roho.
Eh. Ehe. Eh. Mhm. Mm. Eh.
Lakini hapo ndipo maandiko inasema Petero akagundua this is not the spirit of God, and he rebuked it.
Mm. Yeah. Yeah.
So hata watu washawaitoa unabii, lakini si Roho wa Mungu anaongea.
Mm. Hapana.
Si Roho. Na kitu moja utajua ya Roho Mtakatifu, anapeana hope.
Mm. Yeah.
Anapeana hope.
Tumaini.
Anapeana tumaini. So ni vizuri ujue ni Roho Mtakatifu anakunenea, ni ufalme wa giza ama ni wale walikufa kitambo, maana bado huongea. Wafu huwa wanaongea.
So nimesikia uko na mambo mengi sana yenye ningetaka tuende kwa undani sana, lakini nitakutafuta siku ingine tuizungumze na tuizungumze, maana tunahitaji kusaidia watu wa Mungu wakaweze kujua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko na anafanya kazi katika kanisa la Bwana na ndani ya Wakristo, na pia roho wa kuzimu ako na anafanya kazi bado kwa watu wa Mungu, wale ambao umetuambia wale ambao wamekataa kumkubali Roho wa ukweli aingie ndani yao. Kwa hivyo may God bless you. Lakini kabla hatujamaliza, ningetaka ukaweze kutuambia mahali mtazamaji mahali anaweza kukufuata, contact zako, kama angetaka kukujua zaidi atakupata wapi, unahubiri wapi, na hiyo mitandao huko kwa online na whatever, watu watakupata wapi?
Okay, mtazamaji wangu, God bless you for the time that you have been together. Thank you for viewing. Thank you for having a time to listen to us. Ninashukuru sana. Kama vile nilivyotangulia kwa kusema, naitwa Pastor Ngige. Mimi ni mchungaji mahali kunaitwa Dandora, Nairobi. Dandora iko pale Embakasi North, na ninahudumu na kanisa linaitwa Christian Soul Restoration Center. Na ukitaka kunifikia kwa Facebook unaweza nipata kwa page inaitwa Pastor Ngige Junior. Pastor Ngige Junior kwa Facebook, kwa YouTube Pastor Ngige bado Junior. Na ukitaka pengine kunipigia simu, simu yangu ni 0726 294 737. 0726 294 737. God bless you so much. Mtumishi wa Bwana, nimefurahia sana. Bwana akubariki kwa sababu ya kupata nafasi ya kuwa pamoja na wewe, nimefurahia.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ana kazi mingi sana na kubwa katika maisha.
God bless you.
Amen.
Na Mungu awabariki. Majina yangu naitwa Kanake Abraham, niko pale pande ya Mombasa Road, Imara Daima Ngurura Utilizi, na huwa mimi mikutano ya vijana na mambo ya kufunza mambo ya kijamii na familia utanipata pale YouTube na Abraham Kanake, channel zote, mitandao yote katika media, social media zote utanipata pale YouTube, Facebook na hizo zingine zote, TikTok yote utanipata, na Mungu akubariki. May God bless you as you continue to watch our channel. May God bless you.
Amen.
Amen. Amen.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pastor Ngige wakiwa na Kanake Abraham wamekuhimiza Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu sio kitu. Roho Mtakatifu ni mtu watatu, the three Trinity. So kwa yule ambaye hakuwa anafahamu what is the Holy Spirit, amefahamu. Kitu ingine ningetaka kusema, karibu sana kwa channel zetu. Wanaoendelea kusubscribe, endeleeni kusubscribe. Mungu awabariki na watende mema. Bye.